Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea exclusive tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na dadake na yule babu wa Bagamoyo, au sio? Anaitwa Babu la Bagamoyo ambaye analala kwenye jeneza. Sasa tupo kwenye hekalu lake bwana, tupo kwenye nyumba yake ambaye anaishi, na tukabahatika kukutana na mdogo wake. Sasa tunataka tufahamu mawili matatu kutoka kwake, anasikiaje hali ya kaka yake kulala kwenye jeneza, na yeye ni yule yule au kuna lingine ambalo sisi hatulifahamu? Mambo vipi?
Poa, mzima wa afya.
Uko mzima? Sawa, tujitambulishe.
Kwa majina naitwa Winifrida.
Okay.
Winifrida Kayange.
Okay. Sawa, na Babu la Bagamoyo mpo naye vipi?
Babu la Bagamoyo ni kakaangu, mtoto wa babangu mkubwa. Ndio.
Mtoto wa babako mkubwa. Okay. Sawa, unakaa naye?
Ndio, mimi naishi hapa ndani. Naishi naye hapa ndani, japo yeye haishi hapa ndani, anaingia na kutoka. Na nyumba zake nyingi tu.
Okay. Kwa hiyo moja ya nyumba ambayo anakuwepo basi wewe ndio unakaa.
Hapana, mimi makazi yangu maalum ni hapa. Kwa hiyo akija ananikuta hapa, akitoka ananikuta hapa.
Okay. Sawa, tunataka tufahamu kile ambacho umekiona. Tumekiona kwamba baba kakako analala kwenye jeneza. Vipi, unalifahamu au ilikuwaje kwaje?
Nalifahamu kwa sababu hilo ni moja ya familia yetu, ni maisha aliyoyachagua mwenyewe. Nalifahamu hilo, sio geni.
Okay. Okay. Na amesema kwamba yeye alilisishwa, aliambiwa na wazazi wake kwamba anatakiwa kulala kwenye jeneza na hilo jeneza limetoka huko Bagamoyo.
Ndio limetoka Bagamoyo kwa sababu hilo jeneza alirisishwa na mababu zetu. Kwa hiyo sio kitu kigeni, mimi siwezi kushtuka kwa hilo.
Okay. Sawa, kwa nini analala kwenye jeneza?
Analala kwa sababu amerisishwa na ndo maisha yake aliyoyachagua, alikubaliana na hiyo hali. Kwa ni kawaida tu kwake. Na kwetu pia ni kawaida.
Okay. Okay. Sawa. Kuna kitu gani ambacho wewe unakifahamu kutoka kwake? Kwa sababu analala kwenye jeneza, basi kuna kitu kingine hiki na hiki na hiki na hiki, siri yake kubwa labda unajua hii.
Kwenye siri hapo mimi sijui siri yoyote. Ila ninachojua tu kwamba kulala kwenye jeneza ni moja ya familia yetu. Alirisishwa na babu yangu, kwa hiyo sijui siri nyingine kiundani zaidi.
Okay. Sawa, kwa hiki ambacho unakiona kwamba kwenye mitandao ya kijamii hadi inatokea kulala kwenye jeneza, watu wanasema kwamba labda atakuwa ni Freemason kwa sababu analala kwenye jeneza. Mtu wa kawaida tu hawezi eti usiku wake alale kwenye jeneza na angali yupo hai. Tushazoea, tushaonaga jeneza ni kazi maalum kwa watu ambao wameshafariki, tunaenda kuzikia.
Ni kawaida tu kwa sababu hilo jeneza si linatengenezwa na mtu ambaye hajafariki, yeye kwake anaona ni kawaida tu, kwa analala. Na ndo makazi yake pale analala, ndo kama hivyo anaamka anafanya shughuli zake. Kawaida kabisa.
Okay.
Haishangazi.
Haishangazi. Unavyomuita Freemason.
Hilo Freemason ni mtazamo wa watu tu, ni mtazamo wa watu wengine, kwa sababu si kwenye familia yetu hajawahi kumzuru mtu yoyote, kwamba labda kuna mtu amezulika kwa ajili ya hilo jeneza, hakuna, hayupo. Ndio maana tunaona ni hali ya kawaida.
Sawa, ulikuwa unategemea hili kwamba ipo siku atakuja kulala kwenye jeneza kakako kama ambavyo unafahamu?
Ndio, kwa sababu si ni mambo ya kifamilia. Nilijua kabisa kwamba kuna mtu atatokea ambaye atakuja kulisi mambo ya mababu zetu, lakini sikujua kama ni yeye.
Okay.
Ndio.
Sawa. Inasemekana kwamba ana miaka 5 kama ambavyo yule dada anasema kwamba yeye amefanya kazi hapa ndani ya miaka 5.
Hata kama kuna siri anazijua, nadhani hizo ni siri za kifamilia, hawezi kumwambia dada wa kazi. Atajua tu vitu baadhi, lakini hawezi kujua vitu ndani zaidi.
Ndani zaidi. Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa hiki ambacho kakako anakifanya, unahisi kinaleta picha gani kwenye jamii?
Kwenye jamii wataona ni picha, yaani wataona kama anashangaza, huyu Freemason ni mchawi nini, lakini sisi katika familia yetu ndio hivyo tumeshazoea na tunaona ni hali ya kawaida, na yeye mwenyewe hatujajua sasa ananufaika na nini, lakini ni hali ya kawaida sisi kwa upande wetu.
Okay. Sawa. Watu wanasema kwamba kwa vile ambavyo analala kwenye jeneza labda atakuwa amepewa masharti labda na mganga ili aweze kutimiza kutokana labda na utajiri wake. Tunataka utupe siri, ana utajiri kiasi gani?
Utajiri wake ni mkubwa, ila siwezi nikazungumza kwa kiwango gani. Ndio, siwezi kuzungumza kwa kiwango gani, ila utajiri anao kiwango chake.
Okay. Lakini vipi kuhusiana na kwamba ni moja ya masharti ambayo anatimiza?
Kwenye masharti hapo sijui. Si unajua hizo ni siri za mtu. Mimi siwezi kuzijua, kama ninachojua ni mambo ya kifamilia na ni ulisi. Ila kwamba ni masharti, hapana, sidhani.
Okay. Sawa. Watu wanasema kwamba Bagamoyo wana tabia ya namna hiyo kwamba lazima kuwe kuna mambo mengi mengi ambayo wengine hawataki kuyataja. Yanaendana na hili ambalo kakako analifanya.
Kwa hao wengine sasa sijajua, na sio Bagamoyo tu, ni sehemu nyingi. Kila watu wana siri zao kwenye familia zao. Sasa kwa upande wetu sisi kama nilivyozungumza hivyo kwamba hakuna masharti yoyote, hakuna ufrimasoni wala nini. Ni mambo alopewa na mababu zake, kwa hiyo ndo anaendelea kuyadumisha.
Maisha. I see. Vipi kama wewe ungekubali kulala kwenye jeneza?
Kama ingetokea ni mimi ningekubali, maana kungekuwa hakuna jinsi. Kwa sababu ni mambo ya kifamilia.
Mambo ya familia. Na upo tayari kulala kwenye jeneza?
Nipo tayari kama itafika kwa upande wangu mimi sasa. Ndo ningekuwa nimeteuliwa ni mimi sasa kwamba bwana utamiliki hiki kitu. Ningefanya hivyo. Ndio.
Kweli? Uogopi?
Siogopi, sasa nitaogopa nini? Siwezi kuogopa.
Okay, sawa. Tuambie kitu gani ambacho wewe kinakushangaza hadi sasa hivi kwa kakako na ukazoea tu ukaona ni hali ya kawaida, lakini anatimiza wajibu.
Mimi kushangaa siwezi. Unajua kwa nini siwezi kushangaa? Kwa sababu haya mambo sijaanza kuyaona leo au kuyasikia leo. Maana kipindi mimi nakuwa nilikuwa nasikia kwamba mababu zetu wanafanya 1 2 3. Na maana mpaka kakangu anaanza hii kazi, hiyo historia nilikuwa ninayo. Kwa hiyo siwezi kushtuka wala kushangaa.
Okay. Kwa ni kawaida tu.
Ni kawaida ndio kwenye familia yetu na tumelikubali hilo.
Mlikubali. Labda kuna msaada wowote ambao nyinyi mnaupata kutoka kwake?
Kwa kaka yetu, sema ukweli anatusaidia sana. Anatusaidia kwa sababu familia yetu kiujumla inasaidiwa na yeye. Kupitia mambo yake sisi tunasaidika kwa namna hiyo.
Okay. Sawa. Alioa. Nimesikia kwamba alioa na akakaa na mwanamke ndani ya mwezi mmoja tu, alafu akaachana. Hii inaleta picha gani kwanza tuanze hapa?
Kuikubali hii hali kwa mtu yoyote ni ngumu, kama alivyoeleza dada wa kazi kwamba hata yeye mwenyewe alishindwa kuikubali. Ndio, ni ngumu. Kwa hiyo mwanamke yote atakayeingia katika hii familia inabidi kwanza aambiwe kwamba ni 1 2 3 ili akubaliane kwamba mume ninayeenda kuishi naye ni mtu wa design gani.
Ya design gani? Kwamba lazima alale kwenye jeneza.
Ndio.
Alale kitandani.
Ndio.
I see. Unahisi kuna kitu gani ambacho kingine kilimuondoa yule dada tofauti na kulala kwenye jeneza? Labda kuna mengine labda alikuwa anayaona.
Hapo sasa hayo ni mambo ya siri kati ya yeye na huyo, lakini kikubwa zaidi mimi ninachojua alishindwa tu kuizoea hiyo hali na kuivumilia, na kwa familia yao waliona labda ni ushirikina, labda ni mambo ya kishirikina, lazima waogope, maana lazima apeleke taarifa kwao kwamba mwanaume ninayeishi naye ni wa design hii. Sidhani kama kuna familia inaweza ikakubali.
Okay. Kwa mara ya kwanza unaona kwenye mitandao ya kijamii kakako amelala kwenye jeneza na video zile zilitrend sana. Kitu gani ulimwambia au kuna kitu gani ambacho wewe kilikuongezea kwako?
Mimi nilizidi kumpa ujasiri. Nilizidi kumpa ujasiri kwamba kakaangu usiogope, kwa sababu iko kitu sio mara ya kwanza kukiona au kukifanya. Toka kipindi cha mababu zetu wamefanya na hamna madhara yoyote yaliyowakuta. Kwa hiyo mimi nizidi kumtia moyo tu.
Okay. Kuna watu wengine ambao umesikia wewe wamelala kwenye jeneza na hadi sasa hivi unajua kabisa kakangu ni wa pili au wangapi tofauti, yani kawaida tofauti na mababu zenu.
Kawaida kwa wengine siwezi nikajua, kwa sababu si unajua watu wana siri zao kwenye familia zao. Siwezi nikajua kwamba familia ile labda na wenyewe wana hivi vitu. Mimi najua kwenye familia yetu sisi.
Okay. Unamwambia nini mke wa kakako ambaye wameachana? Ni kwamba ipo siku ulivyomuona unaona kabisa ipo siku atakuja kurudi kuomba msamaha ili warudiane, au unaona kabisa masharti yake aliyopewa ni magumu zaidi, hawezi hata kwa dawa kurudi?
Mimi naona kabisa wifi yangu atarudi endapo atazoea hii hali. Kwa hiyo inabidi tu azoee na inabidi achukulie kwamba mume wake ni mtu wa design gani, kwa sababu kwenye familia yetu hamna mtu aliyewahi kuzulika.
Kwa sababu ya yeye kulala kwenye jeneza. Kwa hiyo inabidi azoee, kama anampenda kweli kakaangu atabidi avumilie hii hali, azoee, maana huenda angekuwepo yeye yule dada wa kazi asingekuwa anaenda kumgongea kwenye ile jeneza.
Anamgongea mara sita.
Ndiyo kama alivyoeleza.
Okay. Majirani wanaona vipi?
Majirani ndio watatuona kwa namna ya tofauti. Na sisi tukitaka kuangalia majirani, ina maana hatutadumisha mambo yetu ya kifamilia. Tukitaka kuangalia watu wa nje. Kwa si kwa sababu tuna mambo yetu ambayo tunayajua na tunajua nini tunafanya, tunaendelea.
Niendelee. Okay. Haujawahi nyoshewa kidole na jirani yoyote kwamba ile familia au dada naye ni wale wale? Au uliwahi enda labda sehemu ukataka kununua kitu baada ya kukusikia kwamba kaka yako analala kwenye jeneza wakashindwa kukusaidia, au hela yako tu wanavyojua kabisa kuna chuma ulete, wakasema huyu hapa hii hela yake hii usichukue.
Yaani hao watu tunakutana nao wengi sana. Kuna mwingine anaweza akajaribu hata kwamba labda akuoji kwamba 1 2 3, lakini siwezi kumwambia kila mtu siri ya familia yangu.
Okay.
Siwezi kumwambia kila mtu kwamba siku ya familia yetu tuna siri 1 2 3. Kwa ndio hivyo wanaishia tu kujiuliza maswali.
Uliwahi labda waza siku moja kwamba kwa nini hii hali ikome, kwamba kaka yako aachane na kulala kwenye jeneza, labda atafute labda issue nyingine au atafute labda masharti mengine labda kutoka kwa wazee wenu?
Na kama yeye mwenyewe ameweza kuikubali, mimi hata nikiwaza haiwezi kasaidia sana kwa sababu yeye mwenyewe ameikubali hiyo hali, amelizia.
Okay.
Mimi
Sawa, tupe neno moja kwa watu ambao wanakutizama. Dada yake na kaka wa Bagamoyo ambaye analala kwenye jeneza.
nataka tu kuambia Watanzania wenzangu au Waafrika wenzangu wasiogope kwa hii hali ya kakangu kulala kwenye jeneza. Hiki ni kitu cha kawaida, ni mambo tu ya kifamilia. Kakangu anadumisha kama hivyo, hamna madhara yoyote. Analala tu kama watu wengine na anaamka tu kama watu wengine.
Ya kweli.
Ndio. Ndio.
We. Wewe uogopi wenzio?
Ndio maana nawapa ujasiri kwamba ni hali ya kawaida, inabidi tu wachukulie kwamba kuna familia zingine wana utamaduni wao, wanaishi hivi. Wanabidi watu waikubali hiyo hali, hakuna jinsi.
Lazima muikubali hiyo hali bwana. Bwana, tupo tulikuwa na dada yake na yule babu la Bagamoyo ambaye analala kwenye jeneza na asubuhi anapoamka lazima agongewe mara sita ili aweze kuamka. Au sio bwana? Una nini cha kuongea? Unaweza ka comment hapo chini kuhusiana hili ambalo limeweza kutokea. Huyu ni dada yake na yule babu wa Bagamoyo.